Unataka nikuue uende mbele za haki ukajifanye mtakatifu. Kichwa nitakupiga na pepo nitaiona.
Pepo utaiona kwa mbali. Kwa makeke uliyofanya hutaingia peponi. Na kuamuru achia shati langu. Mapambano ndio yameanza rasmi.
Una maana gani? Nahisi wao ndo walioua. Niliwaambia mimi, japo wamejiziba uso, sauti zao tu zinikumbusha ugeaji wa janja.
Mtoto wabaya nyinyi, kuliko hata sumu inayoua. Roho zenu ndio zile zilizobaki baada ya kuwekewa wachawi.
Wenyewe wapo?
Tupo. Vipi?
Njoo. Tumekwisha. Mboga moto, ugali moto. Nimefukuzwa kwenye shamba langu kama ngedere mharibifu. Ilibaki kidogo kichwa kipasuliwe kwa fimbo. Yaani viongozi hawataki kutuona kabisa.
Ha?
Ehe.
Sura zao zina aibu, wanaogopa.
Wale hawana aibu, ni wanyama. Labda hizo aibu zianze leo.
Muda wao wa kuvaa uso wa mbuzi umekwisha. Sasa wamemwona nyoka, hawana fimbo mkononi.
Hey. Mwenyekiti kaniona mimi ndio fimbo lake. Ananiomba nimwambie walipo Tunda na Mpelule atanipa 100,000. Ish, nikampigilia msumari wa moto.
Sawa sawa.
Hey.
Hawa mabinti sasa wameshapanda thamani. Katumbo tele peke yake si mtu wa kumwachia.
Kwa kuwa viongozi wetu hawana mioyo ya wema, basi tutamlilia Mungu wetu.
Hakuna kulia. Hapa ni kujifunga vibwebwe, tupambane mpaka tuyakomboe mashamba yetu.
Kweli kabisa. Haya ndio hayo ndugu zanguni.
Asante sana. Haya.
Haya.
Haya, asante dada. Twende zetu.
Boss, kuna ufisadi mkubwa ameufanya mzee Mabere. Ameruhusu mamilioni ya fedha bila kufuata utaratibu.
Kwenye tenda hii kuna harufu yenu ya rushwa.
Kwa nini bosi?
Kwa sababu pesa zimeingia zaidi ya miezi mitatu iliyopita. Nyinyi mmekaa kimya tu. Hivi unadhani tingatinga likija halitawatia msukosuko?
Sawa, lakini majukumu yanakwenda ngazi kwa ngazi bosi. Tunajua katika kitengo chetu kuna mtu alitetereka kidogo.
Mamilioni yametumika kwa ajili ya msingi tu. Kwa hiyo kuna haja ya kuunda tume ili kufanya uchunguzi.
Hakuna haja ya kuunda tume, lakini utaratibu unahitaji tume ili kama kuna madudu mengine yajulikane.
Kwa watendaji wetu hawa, sijui nchi yetu itafika wapi. Au ndio tunasubiri kuona miujiza ya Tanzania kuwatendea wananchi wake?
Kwa kusubiri miujiza tutalala milango wazi. Mataifa makubwa yatakuja, yatachukua kila chenye thamani.
Kwa mwenendo huu tutabaki kuwasifia na kuzitukuza nchi za wenzetu tu. Sasa nakuamuru, simamisha malipo yote ya mradi huu mpaka hapo uchunguzi utakapokamilika. Sawa?
Sawa.
Nipeni suruali nifidie pesa yangu.
Hii hela mliotoa haitoshi, bado shilingi 10,000. Kama haiwezekani, ondokeni kabla jua halijachwea.
Kwani wewe umpa shilingi ngapi?
30,000.
Tena anataka 10,000? Heri tuondoke. Hiyo 10,000 itatusaidia kwa nauli.
Hiki kitoi nabaki nacho, na hiyo mniongezee suruali nyingine. Labda kwa hizi mbili ndo naweza nikafidia pesa yangu. Na imani nimewasaidia kadri ya uwezo wangu, nanyi mnaojua msaada wangu niliowasaidia. Sasa basi, napenda kusema hivi, jiandaeni kuondoka kuanzia dakika hii. Sawa?
Kila kitu hapa lazima uone. Sio umekuta kimepikwa, kinapikwa hapa hapa huu wakati tunakingojea.
Shikamoo mzee.
Marhaba, jambo.
Karibu mheshimiwa.
Asante.
Tusaidie chochote tafadhali.
Letea maji.
Okay. Aha. Bosi.
Naam.
Huyu anaitwa Mr. Pablo, ni mfanyabiashara ambaye ametusaidia kiasi. Yeah. Karibu. Okay. Mr. Pablo, huyu ni bosi wangu anaitwa Mr. Mabere. Kwa namna nyingine ndio alikuwa ananituma kuchukua vifaa vya ujenzi kwako.
Nashukuru kumfahamu.
Okay. Okay. Sawa, sawa.
Ya, Mr. Mabere, hizo pesa zinahitajika haraka sana. Sasa hivi imekuwa ni zaidi ya miezi miwili tangu mkopo umetoka. Na huyu Mr. Lucas amekuwa akiniambia kwamba tulikuwa tunasubiri malipo ya awamu ya pili. Lakini mpaka sasa naona kimya. Sasa binafsi sijazoea biashara za kupinda pinda hivi. Naomba tunyooke.
Lucas, hukuniambia mapema kama unachukua bidhaa kwa mkopo.
Yes, boss.
Ahadi ulikuwa ukimpa huyu ni za uongo. Kwa hiyo usinitie ubaya mimi.
Lakini bosi, ni wewe ndio uliosema kwamba ujenzi uende haraka kwa sababu ishakuwa tatizo, si ndio?
Ndio.
Sasa nitawezaje kuendelea bila pesa? Eh? Na watu waache hayo mkuu, tuache hayo. Tufanye uwezekano tuweze kumlipa Pablo pesa yake.
Milioni 50 kwa haraka zinapatikana wapi?
No, Mr. Mabere, kwani hiyo pesa unatoa mfukoni mwako au inatoa ofisi? Shida iko wapi? Mimi nilichokifanya nimetoa huu mkopo kwa sababu mlinihakikishia kuwa lipo fungu limetengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Na kwa kuwa mlinihakikishia nikaamua kutoa mkopo. Lakini mpaka sasa hivi kama mtakuwa mnaendelea na hicho mnachokifanya, itabidi hizi pesa mzitoe mfukoni mwenu.
Kwa kweli katika hilo bosi wangu hatuna ujanja. Maana hii aibu yako aibu yangu. Sawa. Tufanye kila njia tumlipe Pablo ili tuweze kuaminika tena mkuu.
Lucas, pesa ni za kusubiri. Wapi utazipata milioni 50 kwa haraka? Sijui.
Joa. Joa. Mimi niko kwenye ile hoteli. Anytime njoo. Mzee Mabere, mimi sina muda wa kupoteza. Mimi nadhani mmenielewa vizuri. Mimi nahitaji pesa zangu. Nakupa 3 days. Ndio nimepata hizo pesa.
Aha, okay, basi sawa, tutalimaliza hili. Sawa? Tutalimaliza, haina shida. Tumalize.
3 days zinapatikana wapi pesa? 3 days milioni 50 siku tatu.
Sisi tushachukua mzigo wa watu, tutafanyaje ndugu yangu?
No, ukutumia busara bwana. Utachukuaje mkopo bila
Basi nisamee mimi, lakini huyu mtu tummalize. Nisamee mimi, nimekosea bosi wangu. Tummalize huyu mtu. Naomba unisamee, tummalize huyu mtu.
Kingi! Kingi! Dharau hizo Kingi. Hao marafiki zako umaruhusu wavute bangi lao nyumbani mwangu eh?
Bidola, pua yako ina matege sasa eh? Nani anavuta bangi hapa? Kibatari vipi?
Natafuta mwendo. Tembea kilomita 50 kila siku. Sio kitu mchezo. Bidola, nilikuwa natia chaji ili nikaze mwendo.
Wewe tia chaji tu ulipuke, alafu urudi bila hela hapa.
Ah, leo nakuletea hela yako yote na faida juu.
Nanyi ondokeni hapa.
Bidola, unazeeka na roho yako mbaya inazeeka.
Hata naongea naye hapa.
No. Udemu anapenda kuomba pesa. Hana aibu.
Lakini mimi na Jessica namjua na tabia hizo.
Tabia ionekani kwa nje kaka. Ndani ya kila mtu kuna siri kubwa.
Sijui anafanya nini.
Hello baby.
Uko wapi muda huu?
Nipo natanga na njia mpenzi.
Ah, pole. Ule mpango nilikwambia vipi?
Uko poa na ufanyia kazi.
Jitahidi. Na mimi nakuombea, maana mama mwenye nyumba ni mcharuko kweli kweli.
Emet nimsalimishe Mijago. Mwambie Jessica uko poa? Vipi?
Ushaharibu. Oe.
Good performance. Eh? Eric, tabia nzuri ni mema ya dunia. Leo utafurahia ushindi ulioupata kwenye masomo yako. Hivi Steve yuko wapi?
Sijui.
Kwani ufahamu anapoishi?
Tulikuwa tunakutana hapa hapa chuoni. Sikuwahi kufika kwao.
Lakini nasikia hata kwao hayupo.
Na Jessica Mkali?
Najua alihama kwao, lakini sasa amekuwa changudoa.
Eric, mara kwa mara nilikuwa nikiwakanya kutokana na tabia mlizokuwa mkizionyesha. Leo wewe unafurahia kutokana na utiifu wako, lakini nina imani Jessica na Steve wanahuzunika kutokana na ukaidi wao. Na ule usemi ninauona dhahiri kabisa machoni mwangu ya kwamba chanda chema huvikwa pete.
Nashukuru sana mwalimu kwa kunifundisha yote, na leo hii nimepokea cheti changu cha kumaliza masomo na kufanya vizuri, lakini pia kuutunza ujana wangu na kuhakikishia nipo salama kiakili na kimwili.
Binafsi mimi ninafurahi kusikia hayo kutoka kwako. Ukikutana na Steve na Jessica usiache kuwapa salamu zangu, lakini pia waoneshe cheti chako na uambie wakipata wasaa wasisite kuja kunitembelea. Nina hakika bado wapenzi wale, eh?
Sina hakika.
Hii, nipe kilichokuwa changu.